China ambayo huzalisha na kutumia takriban asilimia 60 ya matikiti maji duniani inaelekea kwenye aina ndogo ambazo ni rahisi kutumia. China ina eneo la kupanda la zaidi ya hekta milioni 1.5 zilizotengwa kwa matikiti maji. Mji wa Weifang ulioko mashariki mwa mkoa wa Shandong, eneo linaloongozwa kwa uzalishaji wa matikiti maji, umetoa zaidi ya hekta 23,000 kwa kilimo cha matikiti maji na kuzalisha takriban tani milioni 1.44 kila mwaka. Lengo sasa liko kwenye aina inayokomaa mapema ili kukidhi tabia za kisasa za matumizi.
Zamani tuliponunua tikiti maji kubwa, tunaweza tusimalize kwa kikao kimoja. Lisipokamilika linaweza kuharibika, iwe limehifadhiwa kwenye jokofu au kuachwa nje. Lakini kwa tikiti maji dogo tunaweza kulimaliza kwa mkupuo mmoja tu.
Kijadi, China imekuwa ikitegemea uagizaji wa aina ndogo za matikiti. Watafiti wa Weifang wameshirikiana na taasisi za kitaaluma na kisayansi kuendeleza mifugo ya kienyeji kwa kutumia mbinu za kina za urithi.
Kwa kutambua jeni zinazodhibiti sifa zinazohitajika, tunaweza kuotesha matikiti maji yanayobobea jeni hizi ili kuhitimisha aina mpya kupitia mseto unaolengwa.
Mwongo mmoja wa utafiti umefikia kilele cha ukuzaji mzuri wa aina ya tikiti maji ya kizazi cha tatu. Sekta ya matikiti maji ya Weifang imepanuka kwa kiasi kikubwa na kuanzisha misingi mikuu 11 ya kilimo na kufikia thamani ya kila mwaka ya uzalishaji ya zaidi ya yuani milioni 290 sawa na zaidi ya dola milioni 44 za Kimarekani. Mafanikio hayo pia yameifanya Weifang katika soko la kimataifa kusafirisha mbegu na miche katika nchi na mikoa 26 duniani.